Na mtazamaji wa ITV, karibu tena katika kipindi cha Kumekucha, ambapo sasa ni sehemu ya pili baada ya sehemu ya kwanza ya udondozi wa magazeti, ambapo Jacqueline Silemo alikupatia kwa kina kabisa kilichojiri kwenye magazeti ama ulimwengu wa magazeti kwa siku hii ya leo. Lakini sasa hivi ni sehemu ya mahojiano ambapo tuko naye hapa DCP Mohamed Mpinga, kamanda mkuu wa kikosi cha usalama barabarani. Leo ametutembelea katika studio zetu hapa kwa ajili ya mahojiano, na hasa kubwa tukizungumzia kwenye mada yetu ni kuwa usalama barabarani mwishoni mwa mwaka. Kama tunavyofahamu, kwa mwishoni mwa mwaka tumekuwa na matukio mbalimbali ya ajali imekuwa ikizoeleka hivyo, pengine atakwenda kutoa ufafanuzi kwa nini imekuwa hivyo, kuna tabia gani ambayo imekuwa ikijitokeza hapo mara kadhaa na kuonekana ajali zimezidi kufululiza zaidi. Lakini vile vile tutazungumzia na takwimu katika mwaka 2016, pengine ni mwaka ambao mafanikio katika kudhibiti ajali za barabarani ama ni mwaka ambao pengine umekuwa na changamoto nyingi zaidi. Lakini hayo yote na mengine mengi, jiunge nasi mtazamaji wa ITV uweze kufahamu kupitia hapa kwenye kipindi cha Kumekucha. Kamanda, karibu sana katika studio zetu za ITV.
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Jacqueline?
Pamoja na Benjamin Mzinga.
Naam, tuko pamoja. Lakini kamanda, kwa sababu leo tunazungumzia usalama barabarani mwishoni mwa mwaka, lakini ni vizuri kabisa nao Watanzania kwa faida ya watazamaji wetu waweze kufahamu tunapozungumzia mwaka 2016 tunautafsiri mwaka huu katika kipengele kipi?
Ndio, ndio.
Kipengele ambacho ni mwaka ambao mafanikio tumeweza kudhibiti ajali za barabarani zaidi, ni mwaka ambao pengine ni mwaka ambao utaingia katika historia na kumbukumbu zetu kwamba ni mwaka ambao tumekuwa tumepoteza ndugu zetu wengi kuliko kawaida. Pengine tukianzia hapo kamanda, tunazungumziaje mwaka 2016 kwa ujumla wake? Ni mwaka ambao umekuwaje? Tuna utafsiri vipi hapo?
Kwanza mwaka 2016 umekuwa na changamoto nyingi, hasa tukizungumzia swala la usalama barabarani.
Naam.
Lakini vile vile katika nusu ya kwanza mwaka huu kulikuwa kuna matukio mbalimbali ya ajali za barabarani. Kwa mfano, tukio kubwa ambalo tunalikumbuka ni ile la ajali ya Singida ambayo ilisababisha vifo vya watu 30. Ni tukio ambalo la kukumbukwa sana. Lakini vile vile katika kipindi cha nusu ya pili ya mwaka huu, mwaka 2016, tumeendelea kufanya vizuri, na hasa ukiangalia kitakwimu, kila mwezi tumeonekana kwamba tumeendelea kupunguza. Na kwa mfano nikiangalia takwimu zetu ambazo
Naam.
tumezitayarisha au takwimu ambazo zilizopo, tutaona kwamba kwa mfano kwa mwaka huu kwa miezi 6 iliyopita, kama nilivyosema, tumekuwa tukifanya vizuri.
Naam.
Kwa mfano kwa mwezi wa 7, ilipoanza mwezi wa pili wa nusu ya pili ya mwaka huu, mwaka 2016, kulikuwa kuna ajali 951.
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 8 ajali zikapungua kufika 868. Mwezi wa 9 ajali 820, alafu mwezi wa 10 ajali 698. Lakini mwezi wa 11 zikapungua zaidi mpaka kufikia ajali 662. Lakini hata kwa upande wa vifo ukiangalia kuanzia mwezi wa 7 walifariki watu 365. Mwezi wa 8 272, mwezi wa 9 286, wa 10 246 na mwezi wa 11 wakafariki watu 245. Hali kadhalika hata kwa upande wa majeruhi, kwa mfano kwa mwezi wa 7 walijeruhiwa watu 997, lakini mwezi wa 11 imeendelea kupungua mpaka wamefikia majeruhi 592.
Naam.
Kwa hiyo tuna maana kwamba kwa mwelekeo huu hata tutapomaliza mwezi wa 12, tunaamini kwamba itazidi kupungua zaidi, kwa maana tutakuwa ndani ya labda 500.
Kupungua zaidi kutokana na muonekano wa takwimu.
Na kimsingi tunaweza kusema mafanikio kwa sababu kwa miaka ya nyuma, kwa mwezi mmoja kabisa, mwezi mmoja tulikuwa tunapata ajali zaidi ya 1000, 1200, 1300 mwezi mmoja.
Mwezi mmoja zaidi ya 1000
Lakini sasa utaona zimekuwa chini ya 1000 na sasa hivi tuna 600 na tunataka kupeleka mpaka 500, 400.
mpaka kufikia 600. Naam.
Sasa madhara yake tunajua yatakuwa madogo, na hata ukiangalia madhara yameendelea kupungua sana. Lakini vile vile hata ukiangalia kwa kipindi cha upande wa pikipiki kwa mfano, upande wa pikipiki katika kipindi cha miezi 11 kwa mfano, pikipiki kumetokea ajali 2379, vifo 820 na majeruhi 1998.
Naam.
Sasa kimsingi utaona kwamba kwa kweli tumekuwa tukiendelea kupata mafanikio hasa kutokana na juhudi ambazo tumekuwa tukizichukua na mikakati mbalimbali ambayo tumekuwa tukitekeleza.
Mkizichukua mikakati mbalimbali. Kama mtu atajiuliza katika miaka hii pengine hii karibuni kwa tukizungumza mwaka 2015, 2014 kadhalika hii 2016, utofauti hapo tumefanikiwa kwa kiasi fulani katika kuhakikisha mpaka ile nusu ya mwaka tumeshuka sana kwa kiwango cha ajali za barabarani.
Ndio.
Pengine utofauti ukoje? Kwa nini tumekuwa tumeonekana kufanya vizuri kuelekea mwishoni mwa mwaka ajali zimepungua zaidi tofauti na kipindi kilichokuwa kimepita? Mikakati gani ambayo umeifanya pengine imeweza kusababisha kufikia matokeo haya na uende kazidi zaidi ya hapa?
Kwanza tunaweza kusema kitu cha kwanza, Kama unakumbuka mwezi wa 8 tulizindua mkakati wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Mhandisi Injinia Yusuf Masauni, ambaye vile vile ni naibu waziri wa mambo ya ndani lakini ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani.
Naam, nakumbuka nilihudhuria. Naam.
Sasa tulipozindua ule mkakati umetupelekea katika kutekeleza yale yote ambayo tumejipangia. Kuna mambo karibu 14. Lakini vile vile katika kipindi hiki tumepata ushiriki wa wadau mbalimbali ambao wametusaidia hasa katika upande wa elimu. Kwa mfano utakuta mabalozi wa usalama barabarani wako TAMWA, wako TAWLA, wako Tanzania Law Society, wanasheria wa Tanganyika na vyama mbalimbali.
Naam.
Lakini hata wananchi sasa hivi wamekuwa na mwamko mkubwa sana. Kwa hiyo na pamoja na juhudi ambazo tumekuwa tukichukua, naona katika kipindi hiki cha miezi 6 hii imetusaidia sana katika kupunguza ajali, na wananchi wamezidi kutupa ushirikiano katika kutupa taarifa.
Unaotakiwa katika kutoa taarifa dhidi.
Kwa sababu tumekuwa tukitoa hata namba zetu za simu mara kwa mara, kwa wametupigia, wametupa taarifa mbalimbali ambazo kwayo tumezifanyia kazi kudhibiti matukio ya ajali ambayo kama wasingetoa taarifa labda baya lolote lingeweza kutokea.
Naam. Naam. Ingeweza kutokea. Jacqueline.
Benjamin Mziki, nakushukuru sana.
Naam, naam, naam.
Na kamishna, mimi na hamu ya kutaka kufahamu kutoka kwako. Pengine tunaofunga mwaka 2016, ikiwa imebakia tu masaa machache kutimisha ama kuufunga mwaka huu 2016. Wewe kama mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, yapi ambayo hutoyasahau kwa mwaka 2016?
Kwa mwaka 2016 ambayo kwa kweli sitasahau, hasa tukizungumzia usalama barabarani. Kwanza kama nilivyosema, ile tukio la ajali mbaya ambayo ilitokea Singida, tupoteza watu, walifikia watu 32 ambao walifariki kutokana na ile ajali. Lakini vile vile kwa mara ya kwanza kabisa ninachoweza kukumbuka ni kwamba tuliwapeleka mahakamani kwa kuua kwa kutokusudia. Tofauti na mara nyingi tumekuwa tukipeleka kwa makosa ya labda uendeshaji wa taa na kadhalika. Lakini kwa mara ya kwanza tupeleka kwa kosa hilo. Lakini pili, naweza kusema kwamba katika kipindi hiki cha mwaka huu 2016 tumepata ushirikiano mkubwa sana wa wadau. Wadau mbalimbali wamejitokeza. Kwa mfano TAWLA wana mradi kabisa wa usalama barabarani. Lakini vile vile hata kwa maana kupitia Wizara ya Afya tumekuwa tukipata misaada mbalimbali ya hasa katika kushughulikia swala la usalama barabarani. Kwa mfano sasa hivi iko kikundi cha waandishi wa habari ambao nao wanashughulika na mambo ya usalama barabarani, tunaita Tanzania Media Foundation, ambao wao sasa wanashughulika kutoa taarifa mbalimbali na watajipanga na wamekuwa wakipata semina mbalimbali.
Naam.
Lakini vile vile naweza kusema katika nachokumbuka sana kizuri, maadhimisho mwaka huu ya usalama barabarani ambayo tumeyafanya Geita, kwanza ilikuwa na mafanikio, lakini vile vile mikoa mbalimbali imefanya katika wakati tofauti.
Geita, naam.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hili swala la usalama barabarani limeendelea kwa muda mrefu sana. Lakini kingine naweza kusema tumeweza kufundisha watoto namna ya kuvushana kwenye barabara, kwa hata vifo vinavyotokana na watoto kugongwa wanapokwenda kwenye mashule imepungua sana kutokana na kuanzisha Scholar Patrol, Junior Patrol. Kwa hiyo wanavushana wenyewe, na sio Dar es Salaam tu hapa labda watu wanaona, lakini nchi nzima. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia ambalo sitalisahau.
Kamishna, vile vile nimekusikia vizuri unataja baadhi ya takwimu ambazo mmeweza kufanikiwa kuzipunguza, lakini kwangu mimi siwezi kuona kama ni mafanikio kwa sababu ukimweleza mtu bado tuna ajali kwa mfano 200 ajali 662 ama tuna vifo 245, bodaboda tuna vifo mpaka sasa hivi tuna vifo 820. Ukimwambia mtu tunatamka kama ni mafanikio hawezi kukuelewa kirahisi. Pengine labda kwa nini bado tuna ajali nyingi namna? Kwa sababu hatuwezi tukuona mafanikio kwa kuangalia tulikuwa wapi, na tutakuwa tuangalie ni tunapoteza uhai wa watu wangapi bado katika matukio haya ya ajali.
Unachosema ni sahihi kabisa, na ukiangalia sera ya taifa ya usalama barabarani inaelekeza kwamba hakuna mtu atakayekufa au kujeruhiwa kutokana na ajali za barabarani, na sisi ndio lengo letu kuelekea huko. Kama nilivyosema huko miaka ya nyuma, au toka mwaka ukichukulia tu karibuni hapa mwaka 2013 12, watu walikuwa nakufa kwa mwezi walikuwa zaidi ya 400, 450 mpaka wakati mwingine 500.
Naam.
Lakini ukiangalia kwa ajali vile vile, ajali zilikuwa zinakwenda zaidi ya 1000, 1500, 1600 kwa mwezi mmoja. Lakini sisi tunasema mafanikio kwa sababu tunaendelea kupunguza, na hatuwezi tukapata mafanikio siku moja, kwa maana mwaka mmoja, kwa sababu ajali za barabarani zina changamoto nyingi na wadau wanaohusika ni wengi, na sababu kama nilivyosema, sababu ziko nyingi. Sababu za ajali ziko tatu unazungumzia. Kunayo makosa ya kibinadamu, ubovu wa vyombo vya moto, Mazingira ya barabara. Sasa ukiangalia vitu hivi vyote, hasa tukizungumzia makosa ya kibinadamu, ni swala ambalo linahusika kwa watu wengi kuweza kulidhibiti. Kwa hiyo ukisema jeshi la polisi peke yake, makosa ya kibinadamu, hali ya barabara, miundombinu kwa maana alama, barabara zenyewe na kadhalika. Lakini hata ukiangalia kwenye ubovu wa magari, hatuwezi tukamaliza siku moja kiasi ambacho sasa ajali ziisha kabisa kwa mwaka moja au mwezi mmoja. Kwa hiyo tunachosema kwa ni mafanikio, kwa sababu tunaelekea kupunguza. Na hakuna nchi duniani ambayo unaweza kusema kwamba haina ajali. Hata nchi ambazo zimeendelea vizuri sana, kwa mfano nchi za Scandinavia, bado wana ajali kwa mwaka labda 5, 20, lakini bado wana ajali na watu wanakufa kutokana na ajali. Kwa hiyo sisi tunakotaka tuelekee kule kuzuri zaidi.
Naam.
Nakushukuru sana.
Naam, pengine kamanda, tukizungumzia kwenye swala zima umezungumza na tumekuwa tukishuhudia kwamba kwa mara ya kwanza mmepeleka kesi mahakamani kwamba kuna mtu ameua bila kukusudia kutokana na uzembe barabarani, na hasa mmetoa kipengele hichi cha makosa ya kibinadamu kwamba amefanya makosa, pengine ameshindwa kutii baadhi ya sheria ambazo zipo.
Ya, kabisa.
Tukizungumzia swala la kutoroka hawa madereva, mara kadhaa tumekuwa tukisikia ajali nyingi zikitokea, madereva hao wanakimbia. Wanakimbia katika wakati gani, kwenye muktadha upi, pengine kwamba kuna watu wameshindwa kufanya nafasi yao, kazi yao kwa wakati, pengine kuweza kuwadhibiti, na wakikimbia mara kadhaa tumekuwa hatusikii kama wamekamatwa. Wanaokamatwa tunasikia wanashughulikiwa ni wale ambao wamepatikana kwenye tukio lenyewe hilo. Lakini kumradhi, lakini tunazungumzia swala zima la haya mabasi. Unakuta mabasi tunakuwa tukisikia kwamba yanafungiwa mara nyingine kwa sababu yamekuwa yakisababisha ajali, lakini mara kadhaa inaweza kubadilishwa ule umiliki, mtu mwingine anatumia. Pengine utaratibu ukoje katika kuhakikisha mnadhibiti haya mawili, kwamba kama itatokea kampuni na matatizo zaidi mkaweza kuidhibiti moja kwa moja na si kubadilisha na si kubadilishika kwamba ikatumika katika muktadha mwingine. Pengine hili unazungumziaje kama tukianzia la madereva hao kwenye kudhibiti wanaokimbia?
Ni kweli kwanza kwamba mara nyingi sana madereva wanapofanya ajali hukimbia, hujitokeza mara kwa mara. Lakini huwa haichukui muda, huwa tunawapata. Ajali zote ambazo zinatokea nyingi, karibu tunaweza kusema 80% madereva huwa wanakimbia kwenye tukio, lakini mara nyingi huwa tunawapata.
Naam.
Na wakati mwingine wanakuwa na uoga kwamba atawekwa ndani, atafanya hivi na vile vile. Kwa mfano anakuwa anaogopa amesababisha vifo na majeruhi kwa binadamu. Sasa akionekana pale akijua huyu ndio dereva, huwa kuna uwezekano wa watu wa pale wakamshambulia wakamdhuru. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanakimbia, lakini wote tumekuwa tukiwapata. Lakini swala la kufungiwa kwa mabasi kama ulivyosema, ni kweli kwamba zamani kulikuwa kuna mtindo ule kwamba basi likifungiwa anaweza akabadilisha jina, kampuni, lakini akatumia basi yale yale.
Yale yale yakatumika.
Lakini sasa hivi uzuri wake SUMATRA wanachofanya, pamoja na kufungia kampuni na yale mabasi, wanaweka kumbukumbu na zile chassis number za yale mabasi au mabasi yake, chassis number fulani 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 fulani.
Naam.
Kwa hiyo sasa hata ukibadili jina, kwa sababu lazima sisi tuje tukague, lazima waende SUMATRA waangalie hii gari ni je katika tulizofungia, kwa maana wataangalia na chassis number. Kwa hiyo chassis number huwezi ukabadili kwa sababu kwanza iko kwenye kadi. Kwa hiyo sio rahisi, na sasa hivi swala hilo kwa kweli halipo, kwa sababu SUMATRA wamekuwa makini sana kati na sisi jeshi la polisi vile vile. Lakini kikubwa zaidi wananchi tumekuwa tukiomba mara kwa mara kutupa taarifa, kwa sababu wao ndio wanaona mtaani kwamba basi hili lilikuwa kampuni A lakini limefungiwa, sasa limebadilisha jina, limekuwa kampuni C, liko barabarani. Wakitupa taarifa basi sisi tunalifanyia kazi.
Mnaweza mkalifanyia kazi. Lakini kama tukizungumza kuna mambo matatu: makosa ya kibinadamu, ubovu wa chombo na barabara. Lakini pengine kuwepo kwa ajali hizi za barabarani, tukiondolea makosa ya kibinadamu, ubovu wa chombo na hali ya barabara, pengine inaweza kuwa ni miongoni mwa matatizo makubwa yanayosababisha alikadhalika kutokea kwa ajali nyingi barabarani, tukiondoa makosa. Maana tumeona ajali nyingi, tunasikia dereva amekuwa mwendo kasi, ajali nyingi dereva amekuwa mwendo kasi, lakini ni mara chache tukisikia kwamba pengine mkizungumza bwana, kutokana na eneo hili kwamba inaonekana hapa dereva ilimshinda, yuko hakuna namna, hakuna jinsi, sababu ya ubovu wa barabara. Pengine hilo likoje? Imekuwa ikitokea mara kadhaa, au pengine ni kwa sababu tu imekuwa ikizoeleka madereva wamekuwa hawachukui tahadhari? Unazungumziaje hali ya ubovu wa barabara? Pengine inaweza kuwa ni changamoto.
Pamoja na tahadhari uliyosema dereva anatakiwa kuchukua, lakini kweli mazingira barabara wakati mwingine yanapelekea ajali za barabarani. Kwa mfano, kuna ajali ambayo imetokea jana Singida, kama umesikia, basi la National.
Naam.
Hiyo chanzo chake kikubwa, kwanza kulikuwa kuna mvua, sehemu ile kuna kona. Of course hakuwa makini, lakini utelezi ukapelekea akapata ajali. Kuna ajali vile vile majuzi imetokea maeneo ya Mombo, kihaisi kimoja hivi. Nacho kwenye ile barabara mvua ilikuwa inanyesha mvua kubwa. Sasa baada ya ile mvua hakuwa makini, gari ikaserereka, ikateleza, ikayumba barabarani, ikaanguka, ikapinduka. Kwa hiyo yako matatizo ambayo yanasababishwa na muundo barabara. Kwa mfano hata hiyo habari kati Hii barabara mpya Mombo na kuendelea, hicho kisehemu ni kibaya sana, hasa mvua inaponyesha. Kwa kweli madereva wote tunawaambia wawe makini.
Naam.
Lakini hata maeneo ya Makunganya kwenye barabara kuu, kuna eneo pale ambapo barabara kwa kweli mvua inaponyesha inakuwa sio salama sana.
Na Jackie, kama unakumbuka vizuri, kamanda alizungumza hapa mwanzoni kwamba Baraza la Taifa la Usalama Barabarani wanapanga mipango mikakati na kuhakikisha kuwa ajali zinakuwa zikipungua.
Ja, ndio.
Sasa mimi nataka nifahamu, utatuambia baadaye na majukumu ya baraza hili ni nini hasa, tukijumuisha na wadau ambao wamekuwa katika baraza, kwa sababu mmefikiria pengine kufanya mipango mikakati, nadhani na Sumatra nao wamo vile vile, kuhakikisha kuwa sasa changamoto moja kubwa hii ya barabara nayo ikaondoka, kwa sababu tunajua makosa ya kibinadamu tumekuwa tukidhibiti, kwa sababu kusimamia mmekuwa mkisimamia sheria hii kwamba watu wafuate sheria.
Wapo ni wajumbe.
Baraza nyinyi mnafanya mipango mikakati gani sasa katika kuhakikisha mnaishauri pengine hata serikali kuhakikisha kwamba hizi sehemu kama hizo zitaja zina changamoto kuweza kuzitatua? Maana sehemu zinajulikana, madereva wengine wanaweza kuwauliza kwamba bwana, sehemu fulani ukifika kuna changamoto, sehemu fulani ukifika kuna changamoto, lakini kilichokuwa kimebaki dereva anaonekana ni ana makosa ya kibinadamu. Tuzungumzie hilo kama baraza, pengine mmefanya mipango mikakati kuhakikisha mnaweza mkaondolea hii kadhia, hii hadha.
Tunachofanya kama baraza na kweli na moja ya jukumu la Baraza la Taifa la Usalama ni chombo cha ushauri, lakini vile vile katika utekelezaji kwa maana kwa kutumia jeshi la polisi katika kutekeleza yale ambayo inaagiza.
Naam.
Sasa katika ushauri huwa tunatoa ushauri mara kwa mara. Kwa mfano hata alama zinapokuwa zimeng'olewa au hakuna alama mahali fulani, jukumu letu vile vile ni kushauri TANROADS na manispaa katika kuweka zile alama. Kwa hiyo tumekuwa tukishauri hata taa za barabarani tumekuwa tukishauri. Kwa hiyo ni mambo kadhaa ambayo tumekuwa. Kwa mfano hata baraza limeshauri mabadiliko ya mapendekezo ya sheria ya usalama barabarani. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunafanya, na haya yote yako katika mkakati wa Baraza la Taifa la Usalama. Yako mambo karibu 14 ambayo tumeainisha katika mkakati ule wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, ambayo lengo lake kwanza ni kupunguza ajali za barabarani kwa 10% katika kipindi cha miezi 6, kwa sababu ule mkakati tumeanza mwezi wa 8, tunategemea uishe mwezi wa 2, na baada ya hapo tutafanya tathmini. Je, tumefanikiwa? Katika ule mkakati mambo ambayo tumeainisha ni mambo gani ambayo tunaweza kuongeza yakatupa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kwa jumla wake kwa kweli tunajitahidi.
Nadhani hata hili pengine kabla sija kupeka kwa Jackie, hili la tukizungumza swala la mikoani, pengine mtakuwa mmelitazama mmeliangalia vizuri zaidi, mkashauri wahusika. Unakuta kuna sehemu inaonyesha spidi inaanzia 50, kuna sehemu mtu hajui spidi inaishia wapi 50, anahisi pengine ameshatoka, au unakuta spidi inasema mwisho wa 50, lakini ukienda kidogo tu inakwambia inaanza 50, lakini mwisho wa siku pale hakuna. Ila lakini nyinyi makamando wa usalama barabarani mmekuwa kifahamu, akijua pengine hapa taratibu, pengine na hilo nalo mmelitazama vipi kuhakikisha mnamsaidia yule dereva aweze kuondoa na ule mkanganyiko, kwa maana kuna vibao vingine havipo, inaonekana kwamba ni mwisho, kumbe ndo mwanzo unakwenda kuanziwa. Pengine hili likoje?
Hilo ni kweli, na hivi karibuni tumefanya survey ya barabara, yani watu wametembea kati ya Dar es Salaam mpaka Mwanza na Dar es Salaam mpaka Mbeya, wameainisha maeneo ambayo yana mapungufu ya alama, alama inaanza hayakumaliza hakuna, na ni moja ya changamoto kubwa na malalamiko ya madereva kwamba hakuna alama ambayo inaonyesha mwisho wa mwendo kasi. Unaweza kuona 50 lakini huoni mwisho. Lakini vile vile tumekuwa tukisisitiza kwamba kwa mujibu ya sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kama ilifanywa marekebisho mwaka 2002, ukiona kuna kijiji au nyumba pale ujue kwamba hayo ni makazi.
Naam.
Haijalishi kama kuna alama au hakuna, unatakiwa uende spidi ambayo isizidi kilomita 50. Kwa hiyo askari ndio wanachosimamia kwamba pamoja unaweza kuwa kuna alama au hakuna, lakini ikiwa ni sehemu ya makazi ni eneo ambayo inatakiwa kudhibiti spidi kwa maana isiwe zaidi ya 50.
Naam, nikushukuru. Jackie?
Na nakushukuru sana. Na kamanda, mimi nataka kufahamu, umezungumza mengi mengi mengi, lakini mimi naona kwamba swala la kuwa na jitihada ni swala moja, lakini vile vile swala la kufuatilia taratibu ama sheria ambazo mmejiwekea ni swala lingine. Kwa mwaka huu ambao unaishia tayari baraza limekuwepo na ajali zimeendelea kuwepo japo tumetueleza kwamba zimekuwa zikipungua. Mambo gani ambayo mmeainisha ambayo yatakuwa ni tofauti na mikakati ambayo mmekuwa nayo ili tuhakikishe kwamba tunamaliza hizi ajali za barabarani, kwa sababu taifa kuzungumza vifo 800 ama tuzungumze vifo 245 vya ajali za magari bado ni hali ni mbaya, hatuwezi kujisifia kwa hali kama hii.
Nakubaliana na wewe kabisa. Kama Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, kama nilivyosema, tumetengeneza au kuna mikakati ya maeneo 14 ambayo tunayatekeleza, na tumejipangia kuangalia katika kipindi cha miezi 6 tufanye tathmini tumefanikiwa vipi. Lakini lengo kama nilivyosema, na ukiangalia sera ya Taifa la Usalama Barabarani, ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atakufa au kujeruhiwa kutokana na ajali za barabarani, na sisi ndio tunaelekea huko. Lakini ukiangalia mambo gani mapya tutafanya, ni kweli kama unavyosema, lakini tunasema hili swala la usalama barabarani ni jukumu letu sisi sote. Na tumekuwa tukishirikisha wadau mbalimbali Watu binafsi, TAWLA, TAMWA, TLS kama nilivyosema, balozi wa usalama barabarani. Kila mtu kwa kweli anakuja na mawazo yake tuweze kujenga kitu kimoja. Hata waandishi wa habari kama nilivyosema, wana chombo chao ambacho nao wataangalia upande wao, vipi tufanye vitu gani ambavyo vitatusaidia katika kupunguza ajali. Na hasa hasa tunachozungumzia ni kuhakikisha kwamba pamoja kwamba ajali zinaweza kutokea, lakini tuwe na madhara kidogo kadri inavyowezekana, kwa sababu hata mkigusana pasi, kioo kikavunjika, mkagusana tu kidogo, bado ni ajali. Lakini tunachozungumzia ni madhara. Tujitahidi kupunguze watu wanaokufa na kujeruhiwa kutokana na ajali za barabarani.
Kamanda, pia kidogo nifahamu lipo swala la kwenye sheria za masuala ya usalama barabarani ya mkosaji ama dereva anaruhusiwa vile vile kupewa notice ama ile notification ya onyo, ambayo kwa mfano nikizungumzia Dar es Salaam ambao tumekuwa tukiishi sijawahi kuiona. Pengine hii ilifutwa ama tu ni utashi wa maskari wameshajikita kwenye kupiga hizo faini, ama hii ikoje?
Kwanza niseme onyo, labda unachozungumzia ni ile PF, hati moja inaitwa PF 66 ambayo ni warning notice, ambayo mara nyingi sana inatolewa na askari au kiongozi katika eneo kumuonya kwa maana kimaandishi. Lakini mimi ninavyojua askari wa usalama barabarani mara nyingi sana wamekuwa wakionya. Sio makosa yote ambayo wanachukulia hatua, na kama tungesema makosa yote yote kabisa 100% tuchukulie hatua bila kuonya, yangekuwa mengi sana. Lakini nachotaka kusisitiza ni kwamba kuonya kupo na askari tunafanya hivyo na tumekuwa tukielekeza hivyo. Kuna makosa ambayo ya kuonya, kuna makosa ya kuchukua hatua. Kwa mfano labda mtu akufunga mkanda, kasahau tu kidogo, hakuandika jina na nani huko pembeni, kiasi cha kuonya tu. Kapakia mzigo labda umezidi kidogo, ni kiasi cha kumwelekeza. Kwa hiyo kuna swala la elimu na kuonya. Kwa hiyo niseme lipo na tumekuwa tukitekeleza. Tukisema kwamba tukamate makosa yote bila kuonya, kwa kweli haitakuwa. Na mimi wa Tanzania, hata wewe mwenyewe sidhani kama hujawahi kushikwa ukaonywa, kila siku ulikuwa unaandikiwa fine, sidhani.
Sijawahi kufanikiwa kuonywa, nimekuwa lakini lipo
Basi utakuwa unapita taa nyekundu. Kuna makosa sio ya kuonya.
nakushukuru sana. Lakini liko swala lingine, tumekuwa tukishuhudia vile vile mapato ya ukusanyaji wa mapato kwenye faini za makosa barabarani yakipanda.
Naam.
Pengine ni ongezeko la wakosaji ama ndo hizo upungufu wa kutoa maonyo na kupiga faini, ama hii nini siri ya mafanikio haya?
Naam, kamanda, likoje hilo?
Kwanza nisisitize, tumekuwa tukiambiwa sisi ni sehemu ya mamlaka mapato. Hapana. Nisisitize tu kwamba kupanda kwa makosa yanayokamatwa inatokana na juhudi za askari katika kudhibiti makosa. Na kama askari akienda barabarani akakaa tu akawa anapiga story, na maana makosa hawezi kupanda, lakini wamekuwa makini katika kudhibiti makosa. Umeona jinsi wanavyokamata sasa hivi. Ukitanua tu umeshapatikana. Ukifanya kosa fulani umeshapatikana. Na hata katika highway sasa hivi ukizidisha mwendo popote pale utakamatwa. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kuongezeka kwa makosa ambayo kunapelekea kuongezeka na fedha zenyewe ni juhudi za askari katika kudhibiti makosa. Na tumewaambia kwa kweli kwamba wakamate makosa hatarishi kadri inavyowezekana. Kuna wengine wanasema labda tumewapangia idadi ya makosa. Hapana. Ni juhudi tu ya askari katika kukamata makosa kadri inavyoonekana, kwa sababu wapo wananchi ambao wamekuwa wakitulalamikia kwamba mbona magari mabovu yapo, mbona watu wanafanya hivi, mbona watu hawavai kofia ngumu, mbona 1 2 3. Lakini haya makosa wananchi wanayaona. Je, askari wanakamata yote? Kwa hiyo sasa tumewaambia kwamba wakamate kadri inavyowezekana.
Wakamate kadri inavyowezekana. Jack, naona una kitu?
Na Benja, kabla sijakurudisha kwako, nataka kufahamu kutoka kwa kamanda, pengine utaratibu huu wa risiti za kielektroniki kama ambao tunashuhudia katika jiji la Dar es Salaam, ambao ni utaratibu mzuri, mmefikia wapi kwenda maeneo mbalimbali ya nchi?
Naam, naam, naam Jack.
Lengo letu ilikuwa kabla mwaka huu hujaisha tuwe tumekwenda mikoani, lakini serikali bado inashughulikia, kwa maana ili mfumo ufanye kazi, mfumo wa ulipaji lazima uwe na vifaa vile point of sale, kwa maana kila askari au kila askari wawili wana chombo kimoja. Lakini tunavyo upungufu, na hata kwa Dar es Salaam kuna upungufu wa unit karibu 100. Kwa hiyo ndio maana utaona hata sehemu nyingine wanatumia vitabu. Lakini hata sasa hivi baadhi ya hizi unit zimeharibika, lakini tunasema kwamba tutakapopata vifaa vya kutosha kuweza kueneza nchi nzima, basi tutakwenda nchi nzima, kwa sababu ni mfumo ambao tumeona una mafanikio makubwa sana katika jiji la Dar es Salaam. Na watu wengi wamefurahia. Mtu hataki kamatwa na kosa sema niandikie kwenye mashine, niandikie kwenye mashine. Hataki sasa ile ya kuandikiwa kwa mkono kwa maana notification.
Kwenye karatasi. Naam. Pengine Jackie, nilikuwa swali lako limezaa jingine hapa. Sambamba na hilo kamanda, kwa sababu kunaonekana kuna kusuasua hapo kwa sababu mipango bado haijakaa vizuri, ndio kumeweza kuzalisha na kusuasua kwa kuanzisha mfumo kuondoa alama za pointi, kuondoa alama kwenye leseni.
Ya, ni sahihi. Kwa sababu unaenda sambamba.
Pengine lini tutaanza hapo pengine?
Ni kwanza kuna tulipata changamoto moja kwamba hii mfumo wa tunaitwa TMS, yani ulipaji faini kwa njia ya elektroniki, pamoja na mfumo wa leseni wa mamlaka mapato hauingiliani.
Naam.
Sasa kwa hiyo tunaweza kukutolea pointi lakini kule kwenye leseni yako isitoe. Kwa hiyo wataalamu bado wanashughulikia kuunganisha mifumo ili iweze kusoma kwa pamoja. Lakini la pili ni pamoja na kupatikana kwa vifaa, kwa sababu tunaweza tukatoa point mtu wa Dar es Salaam, mtu wa Kagera ambaye hakuna zile point au Ruvuma au wapi, hawana vile vifaa. Kwa hiyo tukaona tutakapoanza nchi nzima tunaweza tukafanya kazi kwa ufanisi. Lakini pamoja na hivyo hatutasubiri labda tuanze vifaa hivi na BNA nchi nzima tu tuanze, lakini hata hivi vichache tunaweza kuanza kwa kudhibiti madereva wa Dar es Salaam kwa mfano ambao wanafanya. Lakini madereva wengine wanatoka mikoani wanakuja hapa wanafanya makosa, nao vile vile tunaweza kuwatolea point. Kwa hiyo tunachosema hii mfumo itakapokamilika kuunganishwa kwa pamoja, basi tunaweza tutaanza mara moja.
Sasa kama mimi nilikuwa nataka nifahamu hapo hapo katika kutoa hizo alama, ni rahisi kiasi gani kuweza kudhibiti ama kusaidia kupunguza ajali za barabarani? Pengine unadhani kumtolea mtu point kunaweza kukamwathiri vipi yeye akaweza kupunguza? Tupa kidogo elimu ili mtu aweze kufahamu, akijua kwamba zoezi hilo la kutoa alama, la kutoa hizo point linaweza likamwathiri yeye kwa upande mmoja mwingine, pengine hapo adhabu yake ikoje? Tuchanganulie hapo tafadhali.
Kwanza litamwathiri kwa sababu tutakuwa tunaweka pointi 15, yani dereva atakuwa na pointi 15. Kwa hiyo zitakuwa zinatoka kidogo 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 kidogo. Ukishafikia pointi 15 ina maana automatically leseni yako inakufa. Na ili kupata leseni nyingine inabidi unaanza upya. Na makosa tumeagawa katika makundi. Kuna makosa ambayo yana pointi 1, kuna makosa ambayo yana pointi 3, kuna makosa ambayo yana pointi 5. Kwa hiyo inategemea unafanya kosa gani. Kwa mfano overspeeding au kupita taa nyekundu ni pointi 5, labda kufunga mkanda ni pointi 1, labda kadi sijui nini pointi 1, kitu kama hicho.
Naam.
Lakini vile vile tukatoa yale makosa ambayo yanahusiana na mmiliki, tukaweka tu makosa ambayo kwa dereva. Kwa hiyo yana lengo kuweza kumdhibiti dereva. Na duniani kote wanafanya, imeonekana ina mafanikio makubwa sana katika utoaji wa nukta au point kwenye leseni.
Katika utoaji wa nukta, naam. Sasa kama tukielekea tamati ya kipindi chetu cha Kumekucha, pengine huenda ndio ikawa kipindi cha mwisho katika mwaka 2016, tukizungumzia kwamba kwa maki imezoeleka kwamba kikosi cha usalama barabarani sio kikosi tu, kila mtu unakutana anachukua tahadhari zaidi kuelekea mwishoni mwa mwaka kwamba bwana kusitokea ajali na tunaelekea ukingo sasa. Pengine zoezi hili, pengine ile nguvu ambayo mmejikita katika kuhakikisha kwamba mwishoni mwa mwaka hakuna ajali nyingi zaidi, pengine itaendelea ni endelevu au ni kwa kipindi hiki tu? Hebu hakikishie kamanda katika hili.
Kwanza nguvu hii itaendelea kama tulivyoanza kabla ya Christmas na huu mwaka mpya tutaendelea nayo.
Naam.
Tutaendelea kudhibiti masuala mazima ya mwendo kasi, ulevi. Umeona sasa hivi tumekuwa tukipima hata kwenye mabaa, na hiyo imesaidia sana kuleta hofu kwa wanaotumia.
Naam.
Kwa hiyo na kuelekea mwaka mpya ili zoezi tulifanya kwa nguvu kubwa, kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atakunywa alafu anaendesha anasababisha madhara makubwa. Lakini vile vile tunajipanga vizuri kwa mwaka ujao kuweza kwanza tutafanya tathmini tuone maeneo gani hatukufanya vizuri na maeneo gani tulifanya vizuri ili tuendeleze zaidi. Lakini vile vile ni wataka tunapoelekea mwisho wa mwaka wananchi, hasa tunapoelekea mwisho wa mwaka ni kuhakikisha kwamba wananchi tunasherehekea kwa amani, watu wasitumie kilevi kwa mfano madereva.
Naam.
Lakini wananchi kwa jumla tunapoingia sasa mwaka mpya kumekuwa na mazoea kuingia kwa nguvu kwenye barabara, kushangilia. Tuone kwamba tunakuwa salama tunapoingia. Lakini madereva vile vile tuwe na huruma kuhakikisha kwamba madereva sisi au madereva tunahakikisha kila mtu anaona mwaka mpya, kwa maana tusiendeshe kwa kasi barabarani tukaingia kwa fujo. Lakini swala hata la kuchoma matairi imekuwa tabia, hilo nao tunaomba wananchi waliache ili tusherekee kwa amani.
Kwa amani kabisa. Na tukimaliza na kauli mbiu, maana kauli mbiu ya usalama barabarani inasema kwamba hatutaki, tunataka salama.
Hatutaki ajali, tunataka kuishi salama.
Jacqueline.
Mimi niwatakie tu watazamaji wetu heri na fanaka ya mwaka ujao, maana tunaweza tusionane tena, lakini Kamanda Mpinga naye tutumpe nafasi awatakie bwana, awatakie heri ya mwaka mpya na matarajio yetu.
Naam. Takia heri bwana. Zungumza na watazamaji wa ITV pamoja na Watanzania kwa ujumla. Heri ya mwaka mpya.
Nashukuru sana. Niwatakie watazamaji wa ITV na hasa hata Radio 1 mwaka mpya mzuri, tusherekee kwa amani.
Inshallah tutauona mwaka kesho.
Naam, kabisa kabisa kabisa.
Asante sana.
Jacqueline Silem, kumbuka hatutaki ajali, tunataka kuishi salama.
Ndio.
Kama namalizia hivyo ndo kauli mbiu kabisa kwa tuelekee mwaka mwingine kabisa tukiwa tuko salama.
Asante.
Nakushukuru sana Benjamin
Asante
Asante sana Jacqueline,
Mzinga.
sana, asante. Asante, nashukuru sana.
kamanda nakushukuru sana kufika studio za ITV. Ni tamati ya kipindi cha Kumekucha kwa mwaka huu, kwa nadhani kwa mwaka huu ndo tunamalizia Jack hivyo.
Tunamalizia.
Ndo tamati hiyo.
Mimi niwashukuru sana ITV Radio 1 kwa kuunga mkono.
Naam.
Tuendelee kwa mwaka kesho vile vile.
Tunashukuru sana kabisa kabisa kabisa, muda wote
Asante sana.
Tumezipokea kwa mikono miwili.
Asante sana.
unakaribishwa muda wote.
Asante.
Na mtazamaji wa ITV, tamati ya kipindi cha Kumekucha, huyo ni Kamanda Mpinga, kamanda mkuu wa kikosi cha usalama barabarani DCP Mohamed Mpinga, kwa maana naibu kamishna wa polisi kikosi cha usalama barabarani. Tumekuwa tukizungumzia leo usalama barabarani mwishoni mwa mwaka. Amezungumza mengi na umeweza kumsikia mwenyewe, umeweza kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na masuala ya takwimu, lakini alikadhalika na njia mbalimbali ambazo zimekuwa zikitumika kuhakikisha kuwa tunapunguza ajali za barabarani. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kuandalia kipindi hiki, hatuna la ziada, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kwaherini kwa sasa.